Katika wilaya yetu ya Kisarawe tumepata ajali ya basi dogo lililokuwa likitoka hapa Kisarawe kwenda Mloka. Kwa hali ilivyo, baada ya ajali hiyo, majeruhi waliopatikana ni 50 na majeruhi 7 hali zao zinahitaji huduma ya ziada kwa maana ya kupata rufaa, na hivi sasa tayari wengine wameshaanza kupelekwa hospitali yetu ya Muhimbili pale Moi.
Tumepata majeruhi 50 na vifo viwili. Majeruhi tumejitahidi kuwatibu kadri ya uwezo wetu na baadhi wanaendelea vizuri na wengine 7 tumeshafanya taratibu za kuwapa referral kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na waliobakia hapa wengine wanapata huduma udini. Kuna baadhi walikuwa wamepata majeraha madogo madogo, tumeshawaruhusu.
Bahati mbaya kwenye kona gari ilifeli breki, akashindwa kupunguza mwendo, alipokata kona ikalala moja kwa moja na kupinduka ikadumbukia mtoni.
Sasa kufika mbele, yani ule dereva alikuwa anaendesha kwa kasi sana. Yaani mimi kusema kweli nimejistukia nipo kwenye maji. Nilikuwa na mwanangu ana miezi 6. Sasa sijui sasa hivi yupo kwenye hali gani, simuoni.
Tarehe 18 mwezi wa 12 2023 majira ya saa 9:20 alasiri huko Daru Mzumbwi, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, gari lenye namba za usajili T 275 DRZ basi aina ya Tata linalofanya safari zake kati ya Kigogo Dar es Salaam na Mloka wilayani Rufiji, ikiendeshwa na Juma Mohamed mwenye umri wa miaka 51 mkazi wa Pugu Dar es Salaam, liliacha barabara na kudumbukia kwenye mto wenye maji na kusababisha vifo kwa watu wawili na majeruhi. Waliofariki katika ajali hiyo ni mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 na 40 na mtoto wa kike anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 6